Yes, as you know, si tunaendelea kufanya vile ambavyo inavyopaswa kufanyika. Niko na Chino Bulldog, jibwa fulani hivi kubwa kubwa hivi, si ndio?
Ya bulldog, mbwa mkali, mnyororo mbovu. So bulldog kusema jibwa fulani kubwa kubwa alafu liko kinyonge, nini kubwa sana alafu mnyororo wenyewe mbovu, kuona unapopita mbele yake jua kabisa ni danger. Kama ukikatika itakuwaje hapo? Inabidi uishi nayo hiyo.
Nimesikia kauli yako ya kutisha, siku hizi hampigi, siku hizi mnaponda.
Kuhusu swala kupiga siku hizi tumeacha, siku hizi tunabonda.
Kwa nini?
Mfumo wa kupigana pigana sasa hivi tumeacha, tumekuja na mfumo mpya wa kubonda. Kwa hiyo hatuna huruma, jionee huruma wewe mwenyewe. Sasa kama unakuja kucheza na mtu ambaye apigane anataka kubonda alafu huruma hana, inabidi wewe mwenyewe ujionee huruma. Kama inawezekana kukimbia, wewe toka nje ya kamba kimbia.
Kuna jitu linakuja huko kutokea DRC Congo linakuja Tanzania.
Huyo nafikiri atakuwa anakimbia kimbia vita huko, anajua huko kuna amani. Huko kwenye lingi, yani huko sisi tuna amani mtaani tu, ila kwenye lingi kule hakuna amani. Kwa vita inakuja kuendelea tena kwenye lingi hapo.
Knockout ipo?
Knockout ipo mzee wangu. Kwa hiyo knockout ipo, hiyo ni ahadi.
Ipo.
Knockout ipo usiku wa tarehe 28. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na wapenzi wa mchezo wa boxing, usiku wa tarehe 28 wajae kwa wingi.
Kama umepita kwenye social network mbalimbali, kuna kitu kinaenda side side hapa, SAID BWANGA, Saidi Mkola.
Kuna Said Bwanga, Said Mkola, Said Chino.
Tuambie hii imekaaje?
Hilo ni majina tu kama majina mengine kwamba amekaa SAID BWANGA, SAID MKOLA, Said Chino ya.
Nimeona sehemu SAID MKOLA. Vipi?
SAID MKOLA kafanya nini?
Yaani Chino Mkola.
Kafanya nini yani?
Ni kwamba tuko tayari.
Tuko tayari?
Kiwasha.
Hii ni kazi yangu mzee wangu. Hii ndo kazi yangu, ndo profession yangu nilochagua. Sina kazi nyingine, sina elimu, sina nini kusema labda nitatoka hapa nitaingia ofisini au kusema mimi fundi gereji, hapana. Mimi kazi yangu nilochagua ni hii, ni kupigana tu. Ya, kwa hiyo kama inatokea kazi tunafanya kazi, yani kwamba urafiki sawa upo kwa sababu ni mchezo. Ila anapotokea kazi unakaa mezani, it's fine, unafanya kazi kwa sababu ndo kazi tuliochagua.
Hebu ambie wakina Saidi Saidi ambao wote wanakutazama, Saidi Saidi Saidi.
Ni wanangu. Yani in short story kwamba ni wanangu ambao wanasupport sana. Sometimes kama hivi nina fight wanakuja wananipa sparring na nini, lakini wao wenyewe wanaelewa kwamba sisi tunachokifanya ni nini, hii ndo kazi yetu. Kwa hiyo anapotokea kazi, urafiki tunaweka pembeni, tunafanya kazi, tukimaliza kazi urafiki utaendelea. Na ndio maana katika mabondia ambao tuliwahi kuishi, tuliwahi kuwa na urafiki mkubwa mimi na Ibrahim Class. Lakini ilipotokea kazi tuliweka urafiki pembeni tukapigana. Baada ya fight kumalizika urafiki wetu ukaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ikitokea kazi tunaweka urafiki pembeni, tunafanya kazi. Tukimaliza kazi urafiki unaendelea.
Ukisema tuanze na Mkola na Bwanga, wewe unatamani kwanza nani?
Na nimekwambiaje? Yaani mimi kwenye mazingira yangu mimi huwezi kuniambia nianze na nani au na nani. Ikitokea kazi yani mimi sinaga chaguo sijui nani au nani. Ikitokea kazi bondia yoyote na saini tunafanya kazi. Tukimaliza kazi urafiki utaendelea.
Zungumza na mashabiki wako kuelekea siku ya Ijumaa.
Nachoweza kuambia mashabiki zangu na wapenzi wa mchezo wa boxing, kwanza nashukuru sana kwa kuendelea kutusapoti na kutufuatilia sana. Nachoweza kuahidi kwamba ni ushindi. Kwa hiyo nitafurahi sana endapo kama nitaona ukumbi usiku wa tarehe 28 utatapika. Sio utajani, utatapika, yani watu mpaka nje huko wote wakuja kutusupport. Itakuwa swala zuri sana na tunawaahidi ushindi wa kishindo.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru.
Bwana, huyo ni SAID Chino, umemsikia akazungumza vitu kadhaa kadhaa na kuhusiana na fight ya SAID MKOLA na SAID BWANGA, ameweka wazi ikitokea kazi unafanya kazi, urafiki unakaa pembeni. Mimi naitwa Victor Dennis, nyuma ya kamera wanamuita Sport Lady, mwanadada mrembo kabisa Hasha Kabuga.